Sisi tukishavuka hii finali litakalo tukuta litukute tu, lakini tukishavuka hii sisi finali hatuna cha kuwadai Simba, litakalo tukuta litukute tu, aidha medali au kombe. Sisi tunaangalia hapa. Tukishavuka tukwenda finali tu. Sasa huko finali litakalo tukuta sisi lolote tuko nao tayari. Kwa mimi ni sie tu benchi la ufundi. Kitu cha kwanza mechi inaanzia moyoni. Mechi haianzii katika uwezo wa mchezaji au katika kucheza, mechi inaanzia moyoni. Ukishaingiza hofu kwenye moyo wako, basi mjue mechi imepoteza. Ila mkishaingiza imani na uwezo kwamba hii mechi tunaweza tukaimiliki na tukaicheza, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo wachezaji wote waondoe hofu moyoni na waingize hali ya ushindani na kuamini kwamba ile mechi tunaishinda. Watacheza mpira vizuri tu na mipunga imemwagika tu. Mabosi unaona wamemwaga minoti pale, wachezaji sasa wananukia mihela tu. Wacheze tu mpira. Tusihofie. Sisi tukipigwa goli moja tunahesabu kama tujafungwa. Tunatafuta goli lingine, sisi tunachomoa. Tukichomoa hadi wakichomeka sisi tunaenda hivyo, sababu sare haina yote, sisi kwa tumeondoka. Sisi tumeondoka. Kwa hiyo sisi tu give up, tusikate tamaa. Tupambane mpaka mwisho. Mechi ya kule haihitaji kumwangalia. Unajua kuna shida moja Simba, mpira akishika Mpanzu, wachezaji wote wa Simba wanabaki wanamwangalia Mpanzu. Yaani wenyewe wanafurahia anapocheza. Kwa hiyo tena
Yaani kuna muda wachezaji wa Simba wanakuwa na mshangaa
wanakuwa wanamshangaa Mpanzu. Kwa hiyo nataka niwaambie tu wachezaji kwamba mechi ya kule wasimshangae Mpanzu, wacheze mpira.
hii kali hii kaka.
Yaani mechi ya kule ni ya kujitoa. Yaani sio beki, sio goalkeeper, kila mtu awe makini kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unapoisha. Mechi ya kweli ni ya kupambana bro, sio ya kutafuta kuuza sina sura. Mechi ya kweli tunahitaji kujitoa kweli, tuwe na pumzi ya kutosha, tujitoe kweli kweli. Na ndio maana wachezaji juzi walivyofika tu, na hata kocha mwenyewe anaelewa. Wachezaji walipofika kule tu walianza na mazoezi ya pumzi. Uliona wameenda jibu kutafuta pumzi. Ni mechi ambayo inahitaji kukaba sana, kukaba njia na kugongana mno. Tusihofia kadi za njano, wachezaji nao watu wengi, kadi za njano zikitoka zitoke tu. Tunaihofia ni kadi nyekundu. Kwa hiyo wachezaji wagongane kweli kweli. Yani wachezaji watoke kweli kweli, yani singeli michano itatembea South Africa. Wasiogope.